Lazima tumuunge mama yetu kipenzi mkono kwa kuzifanya kazi kwa vitendo, sio maneno. CCM oye! Hapa tungekuja tukasema kamati ya siasa tutaleta nani mbao, alafu tukatokomea. Mngegeuka huu mkawa na watu wengine huko kwamba wako wapi, walisema wametudanganya. Lakini nikuambie, CCM ndani ya kata ya Mandewa hatutaki kusikia uongo uongo. Na niseme haya kwa kupitia hafla hii kwamba hata kiongozi yeyote wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi yeyote wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Mandewa, anza kujiweka sawa. Mahali popote umeahidi, kumbuka, tekeleza. Tunapokwenda kumaliza mwaka wa 2022, siku chache zimebaki. Tukianza Januari, na tunajua kuna mahali umeahidi, wewe ni kiongozi, uwe balozi, uwe mwenyekiti wa tawi, uwe katibu wa tawi, uwe katibu wa kata, uwe mwenyekiti wa kata, uwe sijui nani, uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, uwe mheshimiwa diwani. Hatutaki kusikia kero za ahadi za uongo ndani ya kata ya Mandewa. CCM oye! Yale tuliyoyasema kwa wananchi na tuliyoyasema kwa wanachama ni sharti tuyatekeleze tena kwa wakati. Sio namwahidi mtu na kuletea kesho kama wengine wamesema hapa Jumatano, si ndio? Jumatano haziishi. Kuna Jumatano mpaka umilele. Sasa inawezekana umetuahidi Jumatano mpaka umilele. Fundi anasubiri. Tunataka watoto wetu wafanye. Tafasiri kwamba wana CCM walienda pale wametuahidi uongo. Hiyo dhana hatutaki kuisikia ndani ya kata ya Mandewa. Umeahidi bati, toa bati. Umeahidi simenti, toa simenti. Umeahidi ubao, toa ubao. Umeahidi msumari, toa msumari. Umeahidi nyundo, lete nyundo. Umeahidi nondo, lete nondo. Sio tafasiri nyingine, niliona nondo sio mbaya niwaletee hii mbona ya juu. Hapana. Tunataka ulichokisema hicho hicho ndicho ukifanye. Baadaye sija katupelekea kutupa sisi kazi ya kwanza kuzinadi sera za Chama cha Mapinduzi. Tunaweza kuitwa mbona nyi waongo. Hatuhitaji kusikia muongo. Iwe sehemu nyingine, sio ndani ya kata hii. CCM oye! Na niwaahidi kama mtendaji mkuu wa kata, nitafuatilia kote. Ameahidi mtu msikitini, lakini wa Chama cha Mapinduzi. Ameenda kuahidi Waislamu msikitini. Ameahidi mtu kanisani, ameahidi mtu shuleni, ameahidi mtu mahali popote. Kama mtendaji mkuu nitazifuatilia ahadi zote. 2023 nataka kuanza upya. CCM oye! Kama unaahidi basi jua kwamba naahidi jambo ambalo nitalitoa. Kinyume na pale tutakuita, tutakuhoji, tutakupeleka kwa kamati ya maadili. Tuna haki ya kuambia kaa pembeni, hutufai, unatuharibia siasa ndani ya kata yetu. CCM oye! Kwa hiyo niombe viongozi wangu wa chama mahali popote ngazi ya tawi wahakikishe ahadi ambazo zimeahidiwa waziorozeshe, wazilete ofisi ya kata. Awe nani alipita ndani ya tawi lako ameahidi ndani ya wiki hii, naomba niyapate hizo ahadi zote tuweze kufuatilia ili tufute dhana ya uongo ndani ya kata yetu. Hatuhitaji kusikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni waongo. CCM oye! Tunahitaji kuwa wa kweli kama vile katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Kusema uongo kwangu ni nini? Ni mwiko. Tasema kweli daima. Sasa kama chama katiba inatuelekeza tuseme kweli daima, manake hata ahadi tunazozitoa tunatakiwa tutoe ahadi za ukweli daima.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.